Na nasisitiza tena, hivi vitu vitatu ambavyo nimevitaja vinatuharibia sifa ya ligi yetu. Ligi yetu inaonekana ina mambo mengi.
Kwenye hilo swala la udhamini, inasemekana msimu ujao hawahitaji tena udhamini wa vilabu vingi, utastopishwa. Umeshalisikia hilo?
Kuna fununu hizo kwa sababu limeleta mtafaruku na linaleta maneno mengi sana. Umeelewa vizuri? Kitu ambacho hata mimi naunga mkono kwamba msimu ujao masuala sijui ya mfadhili mmoja kudhamini vilabu vingine, hivyo hatutaki. Kitu ambacho mimi nafikiri ni sawa.
Madhara makubwa yaliyotokea kwa msimu huu kutokana na udhamini wa GSM ni upi ulioona wewe?
Umeona? Huwezi kuyaona madhara ya moja kwa moja. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa kwa nini kabla watu wanazungumza kama hakuna madhara?
Lazima uchukue tahadhari. Si umeelewa vizuri eh? Kwa sababu football ni mchezo wa hisia. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana tumezungumza hapa issue ya kupeana wachezaji. Sasa kama mtu anaweza akakupa kwa sababu tu ya mahusiano. Ehe, tena kati hivi Singida na Simba mahusiano yao yanatokana na nini?
Si vilabu vinashiriki ligi moja ya Tanzania, NBC Premier League.
Sasa hayo mahusiano mazuri, ina maana Simba hawana na vilabu vingine vyote.
Wanayo kote. Sema sasa pale Singida ndio umeona kuna mchezaji
Yaani mahusiano mazuri ambayo yanazungumzwa hapo, ina maana Simba hawana mahusiano na hivyo vilabu vyote.
wanayo.
Simba ameenda kumchukua Semfuko Charles kutoka Coastal Union kwa shilingi milioni 100.
Coastal Union
Simulia vizuri. Ina maana wao Coast hawana mahusiano mazuri na Simba Sports Club. That is business.
wanayo.
Yaani mahusiano sehemu yote yapo. Simulia vizuri. Kwa hiyo kinachofanya mpaka watu wapige kelele kuhusiana na issue ya udhamini na kadhalika ni hayo mahusiano. Yaani unakuta mtu ni mfadhili anadhamini vilabu vingine. Huyu mtu kwa sababu ana power ya fedha na vilabu vyetu vilivyokuwa na njaa, kuna eneo ambalo watu wanahofia akienda kuvishawishi kidogo tu kirahisi kabisa watu wanaweza kaachia na akawapa point 3. Kama watu wanaweza kumpa wakatoa mchezaji bure, mchezaji bora bure. Vipi huyu mfadhili hawezi kwenda kuwashawishi ambao wanawadhamini wakampa alama 3 kirahisi? Kwa kuna eneo ambalo sisi wadau wa mpira wa miguu, nyinyi online TV ambao mnahusiana na masuala ya sports, lazima tukemee hii issue kwa sababu hichi ni kiwanda ambacho kinatupa sisi maisha. Hichi ni kiwanda ambacho tukikiharibu kuja kukitengeneza tena itakuwa ni kazi sana.
Kwa hiyo kwa maana yako hiyo Yanga ubingwa wake sio halali.
Haina maana kwamba sio halali, wala siwezi kunandi kusema sio halali, ila binafsi tu mimi ambacho sikitaki ni kwamba ufadhili, mtu ambaye anafadhili klabu moja kudhamini vilabu vingine, mimi ni kitu ambacho sikubaliani nacho.
Kama anapata ubingwa halali sasa lina shida gani ya kudhamini?
Umeona? Si, yani narudia tena kusema, nisikilize tena kwa makini. Narudia tena kusema ambacho mimi sikijui na siwezi kuthibitisha ni ubingwa wa Yanga kuwa wa halali ama sio wa halali. Sijui unanielewa vizuri? Narudia tena kusisitiza, ambacho mimi naweza nikasema na siwezi kuthibitisha ni kwamba ubingwa wa Yanga ni wa halali ama sio wa halali. Siwezi kuthibitisha kwa sababu sina uthibitisho wowote. Kitu ambacho mimi nakipigania na sikitaki kwenye ligi yetu ni kitu kimoja tu: udhamini wa vilabu vingi kutoka kwa mfadhili ambaye anafadhili moja kati ya timu kubwa. Hicho ni kitu ambacho sikitaki. Pili, mahusiano ya klabu na klabu ambayo yanaenda extra miles mpaka inafikia hatua klabu inaweza ikatoa mchezaji wake bora ikawapa timu nyingine. Hicho kitu sikitaki. Tatu, timu kununuliwa kiholela holela kama mafungu ya nyanya. Hivi ni vitu ambavyo vinatuharibia mpira wetu, lazima tuweke hizi tahadhari.
Shetani.
Tubaki kwenye udhamini hapo hapo. Kwa hiyo hili unalisema wewe ni sawa sawa na ulisema rais wa TFF kwamba hamna shida yoyote katika udhamini, ndio maana wanakosa nguvu ya kukataza mdhamini.
Hata Ulaya kwenyewe ukiwauliza kwa nini hawaruhusu mmiliki au mfadhili wa timu fulani kudhamini vilabu vingi wakati ni watu ambao wana fedha nyingi sana, watakwambia ni kwa sababu ya tahadhari, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa hisia. Sijui unanielewa vizuri? Issue ya kunandii ya kupiga marufuku au ya kukataza udhamini wa vilabu vingi.
Understood hapo.
Narudia tena, issue ya kupiga marufuku ya kukataza udhamini wa vilabu vingi kwa vilabu vingine kutoka kwa mmiliki wa klabu moja ama mfadhili wa klabu nyingine ni kwa sababu za kihisia. Sijui unanielewa vizuri? Kwa maana ya kwamba unaweza leo hii wewe kwa sababu una fedha ukaenda kuwashawishi watu ambao hawana fedha Na kwa sababu unawapa fedha na una access ya kukutana nao, wakuachie matokeo kwa sababu wewe una interest zako binafsi, na wakafanya hivyo. Tukatolea mfano hapo. Kwa mfano, mfadhili wa klabu ya Young Africans, licha ya kwamba baadhi ya bidhaa zake kudhamini vilabu vingine, ila akikutana na waandishi wa habari wakimuuliza kuhusiana na maswali mengine, yeye anasema Yanga bingwa. Kwa nini asiseme Mashujaa bingwa, Pamba bingwa? Si wote anawadhamini wale. Kwa nini Yanga bingwa?
Yes, ni shabiki wa Yanga na mwanachama.
Sasa hizo ndio sababu za kihisia ambazo watu wanafikiria kwamba huyu mtu kama yeye anaamini kwamba Yanga bingwa, na sikufichi, Yanga wakikosa ubingwa, mtu wa kwanza kulalamikiwa atakuwa ni mfadhili. Wakienda Yanga, si umeona hapa miaka mingapi, karibia mingapi minne, na Mo Dewji ndio anafanya nini? Analalamikiwa. Halalamikiwi mtu mwingine, analalamikiwa Mo Dewji. Hata Mo Dewji na yeye angekuwa anadhamini hivi vilabu vingine bado tungepiga kelele. Hatutaki. Tunataka ligi yetu kuwa strong jamani. Tuelewe ligi yetu tunataka iwe strong. Tunataka ligi yetu iwe na ushindani. Watu tuna vitengo vya masoko, si wakatafuta wadhamini wengine, shida iko wapi? Unaanzisha taasisi una kitengo cha masoko. Kitengo cha masoko cha ovyo ovyo cha nini sasa unakuja kushiriki ligi ya nini? Futa hivyo vilabu ambavyo havina uwezo wa kushiriki ligi, futa. Vya nini vinashiriki ligi? Vilabu havina lolote, si chochote, vinashiriki ligi ya nini?
Lakini kama unakumbuka siku za nyuma kabla ya udhamini wa GSM, nakumbuka vilabu vilikuwa vinashindwa hata kupata nauli za kusafiria.
Futa, futa vilabu, futa. Kwa hiyo udhamini wa GSM huo ndio unaweza kufanya kusababisha watu wanapata usafiri.
Naona zile timu zimedhaminiwa na GSM zote, sikuwahi kusikia wakipiga kelele kwamba hatuna pesa ya kwenda sijui Mwanza kucheza mechi ya pili.
Kwa maana kwamba yeye ndo anadhamini, yani kila kitu anadhamini yeye.
Si pesa kaweka pesa ya kutosha. Kwa hiyo zile pesa ambazo wanazitumia kwa matumizi mengine wamezihamishia huku sasa.
Pesa ya kutosha kiasi. Unaumwa nini wewe? Unaumwa. Yani zile fedha yani za GSM unajua wanadhamini kiasi gani? Wanadhamini kiasi gani? Kuna watu wengine wanadhaminiwa milioni 50, yani milioni 50, kuna mtu mwingine anadhamini wa milioni 20, kuna watu wengine wanadhaminiwa tu labda maji tu na kadhalika. Yaani wewe udhamini ndio unaweza kufanya watu wakasafiri na kadhalika. Hivi unajua gharama za uendeshaji wa klabu? Kaulize. Kaulize hawa vile hivi vyenye level ya kati.
Kwa wao hawanufaiki kwa chochote.
Kaka, ni sehemu, ni part ya udhamini. Yaani hutaki kuwa na mdhamini mmoja, kwa sababu mdhamini mmoja hajitoshelezi kufanya wewe timu kujiendesha vizuri. Si hata hawa Simba na Yanga tunaona. Kwa nini wasingekuwa na mdhamini mmoja basi? Kama ndio hivyo basi watafute mdhamini mmoja, wakala watafute wadhamini wengine. Kwa nini wanatafuta wadhamini wengine?
Kwa kumalizia, kauli yako ya mwisho kwa juu ya udhamini wa GSM kwa vilabu vinane.
Sio tu GSM, sio udhamini tu wa vilabu vinane. Sio tu udhamini. Msimamo wangu nishasema mambo matatu. Uhusiano kati ya klabu na klabu ambao utaleta mashaka, huu uhusiano wa vilabu huu ni wa kuchunguzwa na wa kupigwa marufuku. Moja. La pili, udhamini kutoka kwa wafadhili au wamiliki wa hizi timu kubwa ni wa kupigwa marufuku kwa sababu tunafahamu mazingira ya ligi yetu. Tatu, timu kununuliwa kama nyanya, kama mafungu ya nyanya kiholela holela, hatutaki. Wanatuharibia ligi yetu. Jamani, tunataka ligi yetu iwe na ushindani, ligi yetu iwe na mvuto. Kama unaangalia mechi hivi, kwa mfano ukiangalia ligi ya England, Brentford labda anacheza na Manchester United, unaona kabisa kuna ushindani hapa. Ila ligi yetu ukiangalia kuna timu zenye level kati zikicheza na hizi timu kubwa, muda wote timu inachezewa kwao tu, hamna ushindani wowote jamani. Bwana, hebu niache bwana.
Sheikh Kabwe, mimi nimemaliza.
Wewe maliza utajua mwenyewe.